Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kuna habari zile ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilichukua headline kubwa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hii leo nakujuza kuhusiana na habari hiyo hiyo ambayo ilikuwa na trend. Hebu tukumbushane kidogo kuhusiana na hiyo habari. Ni moja kati ya mwenyekiti wa UVCCM pale Kagera alipozungumzia kuhusiana na kwamba watu ambao wanaendelea kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi watapotezwa, na kama watu wakipotezwa basi jeshi la polisi lisiwatafute. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo iliibua minong'ono sana kwa watu wengi ambao walitaka kufahamu, je, wanaopoteza watu ni wa CCM au ni wakina nani? Lakini kama ni CCM, lakini kwa nini wamekuwa wakifanya vitendo kama hivi, huku vikiacha maswali mengi na mitazamo kwa watu wengi ambao wanatamani kuiona serikali ya Tanzania inaweza kuingilia kati, lakini pia hata jeshi la polisi wakiweza kuingilia kati hili swala ambalo limekuwa likiibua hisia za walio wengi. Sasa mara baada ya hizo story kuweza kuibuka kupitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa wamejaji sana kuhusiana na hizo. Sasa mjumbe wa kamati kuu Chadema Patrick Ole Sospeter amehoji ukimya wa vyombo vya dola wakati watu wanapotea. Amehoji hilo kwenye maandamano yaliyofanyika Jumamosi Aprili 27, 2024 wakati wa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Singida mjini yaliyoongozwa na makamu mwenyekiti wake wa Tanzania bara wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Sasa kuna mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo akawa ameweza kuiomba serikali kuweza kuingilia kati kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa likichukua nafasi kila kukicha. Sasa utamsikia hapa namna ambavyo amekuwa akieleza na akifunguka zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuweza kuona sasa hii imekuwa ni hatari kupitia kwa watu ambao wamekuwa wakitekwa. Kumbuka kuna watu kadha wa kadha ambao wao wamekuwa wakitekwa hapa katikati, lakini serikali imekuwa imekaa kimya. Je, ni kitu gani? Mimi na wewe nasubiri komenti yako ambayo utakuwa umeniachia hapo. Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.